Nianze na dada Elizabeth wa Nipashe. ACT Wazalendo mpaka sasa ina wanachama milioni 1 ambao tumeshawasajili kwenye mfumo wa kisasa kabisa wa ACT Kiganjani. Lakini bado tuna wanachama wetu wengi zaidi ambao hatujawabadilisha kuingia kwenye mfumo wa ACT Kiganjani, na hiyo ni kazi mojawapo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo tutaenda kufanya hiyo kazi, lakini pia tunaenda kusajili wanachama wapya wa ACT Wazalendo. Na nikupe tu kwamba tutaanza kufanya hiyo kazi kuanzia sasa hivi kwenye hii ziara mpaka uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa sababu nia ya ACT Wazalendo ni kushika dola, na tunaamini ili ushike dola lazima uwe na wanachama. Na ndio maana target ya kwanza ya hii ziara ni kusajili wanachama. Umeuliza swali la ninampa ujumbe gani Nape. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na hatutaruhusu mtu yeyote kupoka demokrasia ya Tanzania. Kwa hivyo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ni chama kinachojali haki, kinachojali demokrasia, tutakwenda kwa wananchi kuwaeleza umuhimu wa upigaji kura na umuhimu wa kuhakikisha anatangazwa mtu aliyepiga kura. Mbinu nyingine za kivita huwezi kutangaza hadharani, ndugu mwandishi wa habari, lakini kwanza tunaanza kwa njia sahihi, njia ya haki, ya kuhakikisha wananchi wanajua umuhimu wa kupiga kura na namna ya kulinda kura zao ili atangazwe mtu atakaye mchagua. Kaka yangu wa Nipashe ameniulizia kuhusiana na chaguzi ndogo ambazo tumewahi kushiriki ACT Wazalendo na tukatoa malalamiko yetu ya kwamba hazikuwa halali na kwenda mahakamani. Ni kweli. Na sisi tulifanya kushiriki zile chaguzi kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu wa awamu ya sita alivyokuwa anaingia madarakani alikuja na filosofi yake, si niseme, inaitwa R4, ambayo ilikuwa imevutia watu wengi ikiwemo vyama vya upinzani kusema sasa tumpe muda tuone huyu ni tofauti na wengine. Lakini tumekuja kuona kwamba sasa hivi ile fohara ni hadaa, mambo aliyokuwa anayahubiri sio yanayofanyika kwa vitendo. Na sisi ACT Wazalendo tuliwaonesha hiyo kwa vitendo, kwa sababu tulishiriki chaguzi ndogo ili kuonesha hapana, ile fohara inayoimbwa huko si ya kweli, maana bado wanapora uchaguzi, bado mawakala hawahapishwi, bado kura feki zinaingia. Na tulifungua macho wa Tanzania, na sasa tunaenda kuwafungua zaidi, kuambia kwamba ile fohara na sisi tuliamini tukasema tumpe muda, maana uungwana ulitutaka vyama pinzani kumpa muda kuona anachokisema kitatimia, lakini tunaona alichokuwa anakisema hakina ukweli, na sasa tunaenda kuwa ACT Wazalendo mpaka sasa ina wanachama milioni 1 ambao tumeshawasajili kwenye mfumo wa kisasa kabisa wa ACT Kiganjani. Lakini bado tuna wanachama wetu wengi zaidi ambao hatujawabadilisha kuingia kwenye mfumo wa ACT Kiganjani, na hiyo ni kazi mojawapo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo tutaenda kufanya hiyo kazi, lakini pia tunaenda kusajili wanachama wapya wa ACT Wazalendo. Na nikupe tu kwamba tutaanza kufanya hiyo kazi kuanzia sasa hivi kwenye hii ziara mpaka uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa sababu nia ya ACT Wazalendo ni kushika dola, na tunaamini ili ushike dola lazima uwe na wanachama. Na ndio maana target ya kwanza ya hii ziara ni kusajili wanachama. Umeuliza swali la ninampa ujumbe gani Nape. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na hatutaruhusu mtu yoyote kupoka demokrasia ya Tanzania. Kwa hivyo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ni chama kinachojali haki, kinachojali demokrasia, tutakwenda kwa wananchi kuwaeleza umuhimu wa upigaji kura na umuhimu wa kuhakikisha anatangazwa mtu aliyepiga kura. Mbinu nyingine za kivita huwezi kutangaza hadharani, ndugu mwandishi wa habari, lakini kwanza tunaanza kwa njia sahihi, njia ya haki, ya kuhakikisha wananchi wanajua umuhimu wa kupiga kura na namna ya kulinda kura zao ili atangazwe mtu atakaye mchagua. Kaka yangu wa Nipashe ameniulizia kuhusiana na chaguzi ndogo ambazo tumewahi kushiriki ACT Wazalendo na tukatoa malalamiko yetu ya kwamba hazikuwa halali na kwenda mahakamani. Ni kweli. Na sisi tulifanya kushiriki zile chaguzi kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu wa awamu ya sita alivyokuwa anaingia madarakani alikuja na filosofi yake, si niseme, inaitwa R4, ambayo ilikuwa Imevutia watu wengi ikiwemo vyama vya upinzani kusema sasa tumpe muda tuone huyu ni tofauti na wengine. Lakini tumekuja kuona kwamba sasa hivi ile fohara ni hadaa, mambo aliyokuwa anayahubiri sio yanayofanyika kwa vitendo. Na sisi ACT Wazalendo tuliwaonesha hiyo kwa vitendo, kwa sababu tulishiriki chaguzi ndogo ili kuonesha hapana, ile fohara inayoimbwa huko si ya kweli, maana bado wanapora uchaguzi, bado mawakala hawahapishwi, bado kura feki zinaingia. Na tulifungua macho wa Tanzania, na sasa tunaenda kuwafungua zaidi, kuambia kwamba ile fohara na sisi tuliamini tukasema tumpe muda, maana uungwana ulitutaka vyama pinzani kumpa muda kuona anachokisema kitatimia, lakini tunaona alichokuwa anakisema hakina ukweli, na sasa tunaenda kuwaambia Watanzania hiki sio chama sahihi. Umeongea pia swala la kushirikiana na vyombo vya habari.